Sijui hapa tunakafanyaje hapa. Tuachie kina mama tufanye nini? Si ndio lugha zinatumika? Tuachie kina mama au tufanyeje? Mtoto kazaliwa kakaa tumboni miezi 9 mpaka kazaliwa, hata kama miezi 9, hata kama 8, hata kama 7, hata kama ni miezi 6, sikazaliwa hai. Alafu unauliza eti kafanywe nini? Ndio mamufti wa kina mama na wengineo huko mitaani huwa mtoto kama huyo amekaa wiki moja tu wala haina shida, inachukuliwa tu litambara tambara anafungwa fungwa, wanaenda zao kwenye upeno wao, kama wana eneo kubwa la shamba wanaenda wanachimbia tu lishimo wanaweka huko. Na hii ni kwa kutokujua madhara kwamba Muislamu anapokufa kwamba ana mambo manne ni haki Muislamu anapokufa. La kwanza aoshwe, la pili avikwe sanda, la tatu aswaliwe, la nne afanye nini? Azikwe. Haya ni mambo ya wajibu mtu akifa. Na ndio maana sheria inasema kwamba ikigundulika kuna Muislamu yoyote amezikwa bila kuswaliwa, bila kuoshwa, sheria inasema maelekezo, kaburi lile likafukuliwe ili atekelezewe nini? Haki yake. Si jambo dogo, si jambo dogo. Sasa mtoto anayezaliwa miezi 6, amezaliwa tumboni alikuwa hai na amezaliwa akiwa hai, amekuja kufa wapi? Duniani. Inatakiwa yule mtoto aoshwe, avikwe sanda, aswaliwe na akazikwe. Hiyo ndio sheria. Na ikitokea kuna Muislamu amezikwa bila kuoshwa, bila kuswaliwa, kwanza jambo la kwanza ni laana ya mji mzima. Mji mzima wanapata laana kwa kitendo cha mtu kuzikwa bila kuoshwa, kuvikwa sanda, kuswaliwa, laana mji mzima. Kwa hiyo wanasema wasiqa idha balagha arba'ata ashhur, na kiporomoko chochote kinachofikia umri wa tumboni wa miezi 4, yani siku 120, ndio siku ambayo malaika wanakuja kuuliza nini? Roho. Mtoto anaweza kuwa hai akiwa tumboni baada ya siku 120. Na katika hizo siku 120 maumbile ya mtoto yanakuwa tayari yamekwisha kuwa wazi, anaonekana kabisa huyu nani? Ni mtoto. Sasa ghusila wasulli alaihi, sheria anatakiwa aoshwe na aswaliwe kama kawaida. Na katika kitabu I'anatu Talibin walipozungumzia habari hizi kuhusiana na viporomoko hivi, wao wamevigawa kwenye sehemu kuu tatu. Fataratan tu'lamu hayatuhu, mara nyingine mtoto anaweza akazaliwa amekufa, lakini ikafahamika kwamba tumboni alikuwa anacheza kama kawaida. Sasa yule mama aliyoporomosha mimba ya mtoto aliyekuwa hai tumboni anacheza kama kawaida, na ikalazimika kutolewa ima kwa njia ya operation au kwa njia ya kuzaa kawaida, basi kina mama mlizingatie hilo na kina baba mlizingatie hilo. Fayajibu fihi al-arba'atu, kwa mtoto huyo aliyekuwa na uhai wa tumboni baada ya kufia tumboni au akatoka kafia wapi?
Akaja akafia wapi baada ya kuzaliwa hapa duniani, ni wajibu kwake mambo manne. Kwanza, alghuslu, kuoshwa, watakfinu, na kutiwa sanda, wasalatu alaihi, na kuswaliwa, wadafnu, pamoja na nini, na kuzikwa. Wataratan yadhhiru khalquhu, na mara nyingine mtoto anaweza akawa amefia tumboni, lakini maumbile ya kiutu yamekwisha kamilika. Kafia tumboni, lakini mazingira ya utu, mkono unaonekana, kila kitu kiko sawa sawa. Basi fayajibu fihi maada sala, ni wajibu kifanyiwe kitoto hicho mambo yote kasoro kuswaliwa tu, yaani aoshwe, avikwe sanda na akafanya nini, akazikwe, kasoro kufanya nini, kuswaliwa. Na tatu, wataratan la yadhharu khalquhu, na mara nyingine kinakuwa ni kitoto ambacho maumbile bado hayajadhihirika, kimezaliwa lakini mkono haujaonekana kama mkono, mguu haujaonekana kama mguu, kinakuwa ni kitu kitu tu kipo katika kama ni frame frame tu hivi. Kuna kipindi huwa inaonekana hivyo kitoto tu, michoro michoro, hata macho hajapasuliwa, pua hazijatobolewa, mdomo hutokea vitu vya namna hiyo. Sasa hapa anasema fala yajibu fihi shay'un, kwa kitu cha namna hii, kwa mtoto wa namna hii, mimba namna iliyoharibika, si wajibu kufanyiwa kitu chochote kwa mujibu wa nini, wa sheria, kwa sababu hata maumbile ya kimwili hayajafanya nini, hayajadhihirika. Walakin yusannu satruhu bihirqatin wa dafnihi, lakini imesuniwa kukistiri kiumbe hicho kwa kukifunga kitambaa na kukizika bila kufuata zile taratibu za nini. Ndio haya mambo ya Kiswahili yanafanyika kwa hichi kitoto ambacho hakijaonyesha picha yoyote ya utu wake. Lakini akifia tumboni baada ya kuwa hai tumboni, akafia tumboni, akatoka akiwa amekufa tumboni, anafanyiwa mambo yote kasoro kuswaliwa tu. Lakini akifa baada ya kutoka akaja kufia wapi? Duniani. Kuna mtoto huyu kufia duniani, kuna mtoto kufia tumboni, kuna mtoto kuharibika mimba hali ya kuwa hata umbile halijakamilika. Sasa hizi sehemu tatu zote zina maelekezo yake. Akiwa na uhai wa tumboni na akaja akazaliwa akiwa hai, anaoshwa, anavikwa sanda, anaswaliwa na anaenda fanya nini? Kuzikwa. Akifia tumboni akatoka akiwa amekufa, basi anaoshwa, anavikwa sanda, anakwenda kuzikwa, lakini haswaliwi. Na akitoka katika mazingira hayo kiwiliwili bado hakijaleta picha ya utu, basi kinachukuliwa kiumbe hicho, kinafungwa kitambaa. Hao kina mama wanaenda kuchimba sehemu yoyote kwa kustiri, wanafunika. Hatooshwa kisheria wala kuvikwa sanda kisheria wala kuswaliwa wala atastiriwa kama heshima, na atachimbiwa shimo la kufanya nini, la kumstiri. Sasa kina mama na kina baba tubadilike, kwa sababu maswali mengi huwa yanatoka kwa kina baba. Likitokea na kutokea, unasikia tu unapigiwa simu na baba aliofiwa na mtoto wake kichanga chake, shehe bwana, mke wangu alifungua lakini mtoto amefia tumboni, bwana tufanyeje? Mtoto wangu amezaliwa baada ya masaa matatu manne akawa amekufa, tufanyeje? Kwa hiyo nafikiri hili jambo, kwa maelekezo haya, naomba elimu hii itusaidie sote kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunakuwa waelekezaji wazuri yatakayotokea katika jamii yetu, katika mazingira ya watoto hao kwa namna itakayotokea, ili kuepusha kuwanyima watoto haki zao au kutoa haki kwa kitu kisichostahiki haki hiyo. Inshallah darasa letu kwa leo inshallah linaishia hapa, bado dakika 5 nafikiri.
Bado dakika 5, naomba sasa kama kutakuwa kuna swali lolote moja au mawili kwa hizi dakika 5 tuweze kutumia kwa haya tuliyojifunza, ili tuweze kuomba dua, tupishe muda wa khutba na ibada inshallah. Mwenye swali katika haya tuliyojifunza, basi tunaomba aulize. Lakini nirudie, wakati tunafikiria kuuliza, kuna ishu ya mama kufa mjamzito. Kinachoangaliwa, je, mama huyu anayekufa na mimba ni wajibu apasuliwe mimba yake au sio wajibu? Jibu ni kwamba mama anayekufa na ujauzito, cha kwanza kinachoangaliwa ni kitoto kilichopo tumboni. Je, bado kipo hai au na chenyewe kimekufa? Kama mama atakufa na hali ya kwa mtoto bado yupo hai, sheria inasema yule mama apasuliwe tumbo kwa ajili ya kuokoa maisha nani ya mtoto. Lakini kama ikigundulika mama amekufa na kitoto kimekufa, yule mama hatakiwi kupasuliwa. Ni kosa kupasua tumbo la mama mjamzito aliyekufa na kitoto chake. Anatakiwa azikwe hivyo hivyo na nini na mtoto wake. Haya ndio maelekezo nini ya sheria. Tuyatambue hivyo ili kuepusha mambo mengine yasiyokuwa na sababu yakitokea, ndio simu zinapigwa, mara nasikia kuna mama amepasuliwa tumbo, mtoto ameshakufa na mama amekufa. Kwa nini mama apasuliwe tumbo? Na kwa nini mkachimbe kaburi mbili? Mama azikwe hivyo hivyo na nini na mimba yake, ndio maelekezo ya sheria. Kwa hiyo kama kuna jambo moja basi kwa muda huu dakika mbili zilizobakia hizi swali liulizwe, na kama hakuna tufunge darasa letu tuendelee na mambo mengine inshallah. Wa alaykum salaam.
Kuna amekufa mtu,
Wakusikia na hao.
Amekufa mtu mwanamume au mwanamke katika vijiji ambavyo labda katika mazingira ambayo sanda sasa imekosekana, lakini sanda itapatikana kwa umbali mkubwa ambao utasababisha ichukue muda mrefu au siku nzima mpaka sanda ile kupatikana. Na sasa pale kuna shuka, na hizi shuka zina rangi au zina maua. Je, kama ni mwanamume zile shuka ni kubwa, itahitajika mapande matatu kama ilivyosemwa, na kama ni mwanamke atatakiwa zile shuka zitengenezwe au italazimika kupata hiyo sanda kwa muda huo utakaopatikana. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema ije tokee baba wa Kiislamu au mama wa Kiislamu kufa katika maeneo ambayo huduma ya sanda kupatikana kwake ni shida, sivyo? Na ili ipatikane sanda hiyo ni sharti watu watembee hata kutwa nzima ili ipatikane sanda hiyo. Lakini wakati huo ndani kuna shuka za rangi au hata kama nyeupe zimeshonewa maua. Je, wanaweza wakatumia fursa hiyo ya kutumia sanda hizo? Na kama maelekezo mwanaume ni jamvi 3 na mwanamke ni jamvi 5, inakuwaje katika jambo hili? Mimi niseme tu kwamba kabla ya kulirahisisha jambo hili, ilivyo ada na desturi yetu katika mazingira ya kawaida, upo uwezekano wa mtu kutokuzikwa hata siku mbili tatu, si mambo yapo yanatokea. Na kwa kuwa sanda ni wajibu kwake, huo mwendo wa kutwa moja ya kwenda kutafuta, kuna shida gani watu kwenda kutafuta sanda na kuja kumhudumia inavyostahili? Kwa hiyo ni vizuri kwa kutwa hiyo watu wakimbie, na kwa dunia sasa tulivyo na kwa mazingira yalivyo, Mwendo wa kwenda kutafuta sanda saa nzima katika nchi yetu hii, kutwa nzima, maana yake ni mtu atoke Shinyanga akanunue sanda Dar es Salaam, si ndio tunatembea kutwa nzima? Na hilo kwa sasa ni jambo ambalo halipo. Kwa hiyo sitaki nitoe maelekezo katika hii, kwa sababu kwa wakati tulionao ni tofauti na wakati ule. Tutarahisisha mambo ya watu kuvuruga taratibu na nidhamu za sheria kwa kuambia ije itokee mazingira mahala ambapo hakuna namna na uwezekano kufika mahala hapo hakuna, mwili unatakiwa ustiriwe, basi atastiriwa hata kwa kile ambacho kitakiweza kufanya nini kumstiri. Tulisoma wiki iliyopita katika masala ya kukafini, mmoja kati ya masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa na nguo za kumstiri zilikuwa hakuna nguo ya kuweza kustiri mwili mzima. Mtume akatoa maelekezo astiriwe kuanzia kichwani mpaka sehemu itapoishia sanda, na sehemu iliyobakia afanye nini? Istiriwe kwa majani, kuonyesha tu hiyo kwamba uwajibu wa nini kwa kustiri. Sasa walikuwa na wakati ule. Sasa kwa wakati huu huwezi kupita mahala masaa mawili bila kupata duka, na hivi sasa karibia maeneo mengi Waislamu wapo na wanafahamu namna ya kuzikana. Kwa hiyo hili jambo naomba tuliache katika mazingira kwamba Muislamu katika mambo ya wajibu kufanyiwa baada ya kufa, la kwanza lazima aoshwe, la pili lazima avikwe nini? Sanda, kwa mujibu wa taratibu za maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La tatu lazima aoshwe, sivyo? Aoshwe, avikwe sanda, halafu afanye nini? Aswaliwe na kisha akazikwe. Huo ndio utaratibu. Sasa ikitokea dharura, kwa namna ya dharura itakapokuja, ndio masala yataingia. Mara hakuna dharura yote kuingiza hoja hiyo, muda umeshakwisha tayari, saa 7 na takriban imeshafika. Al-Fatiha.